Na roboti zinaweza kutusaidia kutatua changamoto hizi kwa kuongeza ufanisi, kupunguza gharama na kuleta ubunifu katika sekta mbalimbali kama vile nilivyosema pale awali, sekta ya afya, kilimo, elimu na usimamizi wa rasilimali. Kwa hiyo, kongamano hili ni fursa ya kutafakari na kujadili hatua za kuchukua ili kuhakikisha kuwa teknolojia hizi zinatumiwa vyema kwa manufaa ya taifa bila kuathiri masuala ya kiuchumi, kiusalama na tamaduni zetu.
Kongamano hili la nane lina sura ya kimataifa ambapo washiriki kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi wameshiriki, na tumeshuhudia katika kongamano hili utoaji wa tuzo ya kimataifa ambapo Tanzania imekuwa wenyeji wa nchi ya kwanza kuwa wenyeji wa mashindano yaliyoandaliwa na Umoja wa Afrika kuhusu masuala ya akili mnemba pamoja na robotics. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Sasa kwenye hili la sasa hivi, kama mlivyoona jana, watoto wetu wameweza kuonyesha yale maroboti sekondari. Ningependa sana kwamba waweze kuyaona yale ambayo tayari tunayafanya. Sasa wao waje wafuate toni yetu, sio sisi kufuata toni yao. Sisi tuna set pace, wao wanakuja kusindikiza tu pale ambapo tunakwenda. Kwa hiyo nashukuru kwamba wamekuja na nashukuru kwamba bado tuko nao, lakini nitashukuru zaidi kama watakuwa wanashirikishwa kama wafuasi na sio kama wanaoongoza.
Kwa ujumla, faida kubwa ya kongamano hili kwanza ni kuibua chachu ya vipaji ambavyo tunavyo sisi kama wanataaluma kwenye upande wa teknolojia. Lakini malengo makuu pia ya kongamano hili, na tumeona jana pia kwa wanafunzi ambao wana vipaji vya chini huko, tukaona njia mbadala ni kupeleka facility za kisasa kwenye shule za msingi na sekondari ili kuibua vipaji vyao kwa kupitia hii facility tulionayo.
Ambao kwa namna moja au nyingine Smart Darasa inakuwa inatumia AI katika application yetu, kwa kuwa tunadili na wanafunzi katika kusaidia kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo kupitia kongamano hili watu wamepata uelewa zaidi nini maana ya AI na nini maana ya robotics na jinsi wanavyoweza kutumia katika maisha ya kila siku. Hichi sio kitu kigeni, ni kitu ambacho hata wanafunzi kawaida au hata mtu yoyote anaweza katumia na anaweza kaelewa.